بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wasahbihi wasallam, wa ba'd. Wanafunzi pamoja na wasikilizaji na watazamaji wa vipindi hivi vya somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari, leo tunaendelea kuiangazia historia ya Nabii Nuhu alayhi salam, ambapo kipindi kilichopita tuliangalia juu ya tabia za watu wa Nabii Nuhu aliowakuta kwamba walikuwa na tabia ya ushirikina, lakini tuliona kwamba wale waliokuwa hawafaidi na utawala ule wa kabla yake walimfuata Nabii Nuhu alayhi salam, ambao walionekana ni wanyonge na ni dhaifu katika jamii. Lakini tuliona kwamba alipata msimamo mkali kutoka kwa wale ambao walikuwa ni wakubwa, wakimtishia vitu vingi Nabii Nuhu alayhi salam. Kwanza walikimuita mwendawazimu, pia walimuona kwamba ni mtu kama wao na ni dhaifu na hawaoni faida ya kumwamini. Hii ni kitu ambacho walikuwa wamekisimamia. Sasa kipindi cha leo tutaangalia msimamo wa Nabii Nuhu alayhi salam dhidi ya makafiri. Nabii Nuhu alayhi salam aliendelea kwa hima kulingania dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuweka wazi msimamo wake kama ambavyo tunafahamishwa katika Qur'ani sura ya 10 aya 71. Mwenyezi Mungu anasemaje? Anasema, wasomee habari za Nuhu alipowaambia watu wake, enyi watu wangu, ikiwa kukaa kwangu na ninyi na kukumbuka kwangu aya za Allah kuna kuchukizeni, basi mimi nategemea kwa Allah. Nanyi kusanyeni mambo yenu na hao washirika wenu, kusanyeni keni mje kunidhuru, nami sijali. Tena shauri lenu hilo lisifichikane kwenu, fanyeni kwa dhahiri, mimi pia sijali. Kisha mpitishe kwangu hilo mnalotaka kupitisha, wala msinipe nafasi hata kidogo, mimi sijali. Kwa nini? Namtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Kwa huu ni msimamo aliokuwa anaonesha Nabii Nuhu alayhi salam. Pia katika sura ya 11:29 Mwenyezi Mungu anazidi kutuonesha msimamo wa Nabii Nuhu alayhi salam. Anasema Nabii Nuhu, na enyi watu wangu, mimi sikuombeni mali juu ya jambo hili, sina ujira wangu ila kwa Allah, na mimi sitawafukuza walioamini kama mnavyotaka kwangu niwafukuze hao madhaifu, ndipo msilimu ninyi watukufu. Sitafanya hivyo, maana wao watakutana na Mola wao awalipe kwa mema yao na mabaya yao, lakini mimi nakuoneni ninyi ni watu mfanyao ujinga, mnakataa kuifuata haki kwa kuwa imefuatwa na madhaifu. Hili ni msimamo wa Nabii Nuhu alayhi salam. Baada ya kulingania katika mazingira magumu ya upinzani mkubwa bila kukata tamaa kwa muda mrefu, miaka 950, huku viongozi wa makafiri wakizidi kuweka mikakati ya kuzuia watu wasisilimu, Nabii Nuhu alayhi salam alilazimika kuomba msaada wa Allah Subhanahu wa Ta'ala dhidi ya makafiri. Kwa hiyo hapa tunaona ushindi wa Nabii Nuhu alayhi salam na wale walioamini pamoja nao. Tunauonaje? Mwenyezi Mungu anatufahadishia katika sura ya 21 aya 76 kwa kusema, na wakumbushe Nuhu alipotulingania zamani kutuomba, nasi tukamuitikia na tukamuokoa yeye na watu wake katika shida kubwa hiyo. Na pia akaendelea Mwenyezi Mungu kusema katika sura ya 21 aya 11, tukamnusuru juu ya watu waliodhihakisha aya zetu, hakika wao walikuwa watu wabaya, basi tukawatotesha, yani tukawagharikisha wote. Kisha Mwenyezi Mungu anasema katika sura ya 54 aya 9 hadi ya 10, kabla yao watu wa Nuhu walikadhibisha, nao walimkadhibisha mja wetu, na wakasema ni mwenda wazimu, na akawa anawatolea maneno makali. Ndipo akamuomba Mola wake akasema, kwa hakika mimi nimeshindwa, basi ninusuru. Baada ya haya Mwenyezi Mungu anaelezea katika sura ya 54 aya 11 hadi ya 12, mara tukaifungua milango ya mbingu kwa maji yanayomiminika kwa nguvu kabisa, na tukazibubujisha chemchemu zilizo katika ardhi, na maji ya juu na ya chini yakakutana kwa jambo lililokadiriwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Mwenyezi Mungu, anaendelea kusema, tukamchukua Nuhu katika ile jahazi iliyotengenezwa kwa mbao na misumari, ikawa inakwenda mbele ya macho, yani mbele ya hifadhi yetu. Hii ni tunzo kwa yale aliyokuwa amekataliwa, yani amekanushwa. Tukumbuke Mwenyezi Mungu anasema katika sura ya 48 aya 7, na majeshi ya mbingu na ardhi ni ya Allah, na Allah ni mwenye nguvu, mwenye hekima. Kwa hiyo hapa anatuonyesha maji yakabubujishwa kutoka juu na katika ardhi, na yote yakakutana yakawasomba watu wote isipokuwa wale ambao walinusurika kwa kuingia kwenye jahazi la Nabii Nuhu alayhi salam. Sasa baada ya hapa kuna jambo ambalo inapaswa tulitazame kwamba baada ya gharika hii ni nani waliangamia? Miongoni mwa walioangamia Mwenyezi Mungu anatufahamisha katika sura ya 11 aya 41 hadi 43 kuwa ni mke wa Nabii Nuhu alayhi salam pamoja na mtoto wake. Akasema Nuhu, pandeni humo kwa jina la Allah kuwa kwenda kwake na kusimama kwake. Hakika Mola wangu ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa kurehemu. Ikawa hiyo jahazi inakwenda nao katika mawimbi kama milima, na Nuhu akamwita mwanawe aliyekuwa mbali amekataa kuingia jahazini. E mwanangu, panda pamoja nasi wala usiwe pamoja na makafiri. Na akasema huyo mtoto, nitaukimbilia mlima utakao nilinda na maji. Akasema Nuhu, hakuna leo wa kulindwa na amri ya Allah isipokuwa yule atakayemrehemu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mara mawimbi yakaingia baina yao na akawa ni miongoni mwa waliogharikishwa. Baada ya gharika, Nabii Nuhu alayhi salam alimwelekea Allah kutaka kujua kilichopelekea mwanaye kuwa miongoni mwa walioangamizwa ni kitu gani. Na Nuhu alimuomba Mola wake akasema, e Mola wangu, mwanangu ni katika watu wa nyumbani kwangu, mbona wanaangamia? Na hakika ahadi yako ni haki, nawe ni mwenye haki kuliko mahakimu wote. Akasema Allah, e Nuhu, huyo sio miongoni mwa watu wako, yeye ni mwenye mwenendo usiokuwa mzuri, basi usiniombe ambayo huyajui. Mimi ninakunasihi usiwe miongoni mwa wajinga. Nuhu akasema, e Mola wangu, mimi najikinga kwako nisije kukuomba tena nisiyoyajua, na kama hutanisamehe na kunirehemu nitakuwa miongoni mwa watakaopata hasara. Na kuhusu kuangamia kwa mke wa Nuhu alayhi salam, Mwenyezi Mungu anatuonyesha kwenye Qurani. Allah amepiga mfano wa wale wabaya waliokufuru, ni mkewe Nuhu na mkewe Lut. Walikuwa chini ya waja wetu wema hao wawili, miongoni mwa waja wetu wema, lakini wanawake hao waliwafanyia khiana waume zao watukufu, na waume zao hawakuweza kuwasaidia chochote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ikasema uingieni moto na hao wanaoingia. Hii ni sura 66 aya ya 10. Pia tujue kuwa ukiwa mwema mwanamke na mume ni muovu, Allah atamuingiza peponi mke, huku mume muovu akiingizwa motoni. Haya tunapata wapi? Katika sura 66 aya 11. Na Allah amepiga mfano wa wale walioamini kweli, ni mkewe Firauni aliposema, e Mola wangu, nijengee nyumba peponi karibu yako, na uniokoe na Firauni na amali zake mbovu, na niokoe na watu madhalimu. Kwa hiyo kutokana na hayo tunaona kwamba kumbe mwanamke akiwa mwema ananusuriwa na mwanaume akiwa mwema ananusuriwa. Kwa hiyo kunusuriwa hakutegemei nasaba ya mtu, bali kunategemea juhudi yake katika kutekeleza yale ambayo Allah anaridhia. Baada ya kufika hapo, hebu tutazame ni yapi mafunzo tunaweza kuyapata kutokana na historia ya Nabii Nuhu. Kwa ufupi kabisa, mafunzo yake ni haya. La kwanza, tuanze kulingania kwa tauhid na kumwabudu Allah ipasavyo. Tuanze kulingania tauhid na kumwabudu Allah ipasavyo. Kumpwekesha Allah ni jambo la msingi katika swala zima la kulingania, na kumwabudu Allah ipasavyo pia ni jambo la msingi katika hilo. Jambo la pili, katika kulingania zitumike hoja na njia mbalimbali za kulingania wakati wote. Kumbuka yale ambayo tumeyaona katika njia alizotumia Nabii Nuhu alayhi salam, takriban njia 9 alizotumia.
Moja kabisa ya msingi ilikuwa ni kutoa hoja. Kwa hiyo jambo jingine linalotakiwa hapa, zitumike hoja kuonesha udhaifu wa hoja za makafiri dhidi ya Uislamu. Hilo nalo ni jambo la msingi kabisa, kwamba wanapotoa hoja zionyeshwe hoja za makafiri, udhaifu wake ni upi. Jambo la nne katika mafunzo tunayotaka kupata kutokana na historia ya Nabii Nuhu ni kuwa kulingania dini ya Allah kusiwe na kumchelea yeyote. Wakati wote ni wakubwa, ni wadogo, wana vyeo vikubwa, wana vyeo vidogo, ni matajiri au ni maskini, wote walinganiwe. Wale ambao Mwenyezi Mungu atawaita wataongoka kwa vyovyote. Lakini jingine ni kwamba katika kulingania dini ya Allah, malipo yatarajiwa kutoka kwa Allah. Usitarajie malipo kutoka kwa wale unaowalingania. Kuna baadhi ya watu wanasema mimi nawalingania vyote vya alafu hamnitazami. Hapana, tarajia malipo kutokana na ile kazi unaofanya kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini jingine, mshikamano na waumini ni muhimu katika kulingania. Usiwe unalingania peke yako, shikamana na wenzako, shikamana na waumini ili muweze kufikia hii kazi kwa pamoja. Si kazi ya mtu binafsi, ni kazi ya kundi. Lakini jingine, subira na kutokata tamaa kwa mlinganiaji ni muhimu, kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko pamoja na wanaosubiri. Sijui katika zama hizi za leo ni nani ambaye atafikisha umri aliofikisha Nabii Nuhu alayhi salam wa miaka 950, lakini muda wote wa miaka 950, karne 10 kasoro miaka 50, Nabii Nuhu alayhi salam alikuwa analinganisha. Yatosha kuwa hoja kwetu kwamba lazima tufanye subira, tusitegemee matokeo ya haraka haraka, bali tutarejee malipo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na rehema zake. Muda wote tunahitajika kuomba msaada kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kazi inakuwa ngumu, inakuwa nyepesi, msaada tunaotakiwa tuombe ni msaada kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na jingine ni kwamba nasaba ya mtu si kigezo cha mtu kuingia katika moto au kuingia katika pepo, bali ni juhudi yake binafsi anaifanya ndiyo itakayomsaidia ama kuingia peponi au kuingia motoni. Jambo jingine ni kwamba tujue tunajojifunza kutokana na historia ya Nabii Nuhu, hatima ya makafiri ni kuhilikishwa duniani na akhera. Utajiri haujaliwi hapa, lakini hatima ya waumini na wanaharakati ni kuwashinda maadui zao hapo ulimwenguni na kupata pepo kwa akhera. Hili ni jambo ambalo tumeliona kutokana na historia ya Nabii Nuhu. Udhaifu wao haukuangaliwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, bali aliangalia nia zao ambazo ziwapelekea wale waliokuwa wanaonekana ni madhaifu wakaingizwa peponi. Kuhahilikishwa kwa jeshi lenye nguvu kiuchumi na kijeshi na waumini dhaifu ni alama ya kuwepo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tujue Mwenyezi Mungu yupo, anawaona wote tunayofanya. Kwa hiyo tujalie kwamba mwenye kulipa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tufanye kazi ya kulingania kwa kutarajia malipo kutoka kwake. Hao wanaobugudhi, wanaokataa si hoja, lakini ujumbe ufike kwao bila kuwachelea. Siku zote wanaongoza katika upinzani ni viongozi wa kikafiri, yani matawaghuti. Watu wote ambao ukitazama mahali popote duniani ambapo unaona bugudha inakuja juu ya ujumbe wa Mwenyezi Mungu, utakuta wanaoongoza katika hao ni viongozi wa kikafiri, viongozi ambao wanaona wao nafasi zao hazitokani na Mwenyezi Mungu, bali nafasi zao hizo zinatokana na wao wenyewe. Lakini jingine ni kuwa hakuna mtu anayeweza kuepuka ghadhabu za Allah kwa matendo mema ya mtu mwingine. Mwanaye Nabii Nuhu alayhi salam na mkewe Nabii Nuhu alayhi salam hawakuweza kuepuka ghadhabu za Allah kwa sababu eti mume wake, eti baba yake ni mtume wa Mwenyezi Mungu, tena aliyepewa umri mrefu wa subira miaka 950. Hakuna mtu atakayeadhibiwa kwa maovu ya mwingine na huku akiwa muumini tena mtenda mema. Haya ndiyo ambayo tumejifunza katika kipindi chetu cha leo. Kipindi kijacho tutatazama historia ya Nabii Ibrahim alayhi salam. Hadi kipindi hicho ni wageni. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.